Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Sekela, ni mtume na ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Niko hapa kama kiongozi wa zamu katika huduma ya NgurumoYaUpako kwa mwezi huu wa 6. Nachukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukukaribisha katika ibada maalum itakayofanyika tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2024. Itakuwa ni siku ya Alhamis. Muda ni kuanzia saa 7 mchana. Siku hiyo tutakuwa na ibada kuu ya kutoesha mapooza na kupokea nguvu ya kustawi. Na kwa neema kubwa siku hiyo tutakuwa naye baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie katika ibada siku hiyo. Na yeye ndiye atakayetoa tamko la kutoesha mapooza. Siku hiyo itakuwa siku nzuri sana. Kumbuka ndugu yangu, tunaishi katika nyakati ambazo adui anatuwinda pande zote, akitamani kuharibu maisha yetu. Mungu ametupa nchi yetu, Mungu ametupa vitu vingi, baraka nyingi. Tunazo kazi nzuri tunafanya, tuna familia nzuri, tuna kila kitu kizuri, maeneo mazuri, mashamba mazuri, lakini adui amepiga kiasi kwamba hatuwezi kuona matokeo mazuri katika kile tunachokifanya. Kwa hiyo ibada hii ni ibada muhimu sana kwetu sote. Kutoesha mapooza ni jambo zuri sana. Kuna mapooza ya kiroho, mapooza ya kimwili yanayoleta magonjwa, lakini pia mapooza ya kiuchumi. Siku hiyo tutakuja tukiwa tumefunga, lakini pia tutakuja na sadaka zetu kuanzia shilingi 20,000 ikiwa ni sadaka ya kutoesha mapooza. Lakini pia siku hiyo tutakuja na udongo kidogo wa eneo unalofanyia kazi, biashara, au mahali unapoishi, au kiwanja chako mahali unajenga, au eneo lako lolote unalofanyia kazi kama kijiwe chako. Udongo kidogo kidogo kwa kila eneo, kwa sababu siku hiyo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie atatuvuvia nguvu ya kustawi. Kwa hiyo nikukaribishe sana siku hiyo, usipange kukosa. Mungu yuko kazini. Kwa mkono wa nabii Mungu atatufungua na kutuweka huru kweli kweli.
Hakuna cha majonzi tena, nimestawishwa leo.
Asante, karibu sana.